عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. Enyi mlioamini kwa ndimi zenu na imani haijaingia katika nyoyo zenu, la taghtabu almuslimin, msiwasengenye waislamu, wala tattabi'u awratihim, wala msifuate aibu zao. Tafuata aibu za mtu, hamkallah, ukawa wamchunguza yule mtu yuwala vipi, afanya kazi gani, mambo ambayo hata yahusiani na haya. Utayaona pia kwa baadhi ya watu, eti mtu amfanyia mwenzake raddi, amfanyia raddi, asema mwanzo wewe ulikimbia na mwanamke wa watu. Ewe yajaje hayo? Hizo ni aibu za mtu mwenyewe baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye atakayemhukumu katika hilo, usiingie katika mambo kama hayo. Lakini tushawaona ti mtu yamrudi mwenzake hata akawa msufi wa kutupwa pipani. Kuna mipaka, kuna mipaka ambayo lazima uichunge katika kumzungumza mtu. Mambo yake baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala usiingilie. Wewe zungumzia haya yanayohusiana na dini ya Allah peke yake. Ama kuanza wajua yule ana madili ya tuktuk yule, yatuhusu nini? Yatupe faida gani? Mtu pia unapozungumza angalia, kuna watu wengine wakaingia katika kusengenya kwa mlango wa aljarh wa ta'dil, lakini amsengenya mtu, wajua yule ana hiki, wajua yule ana kile, amazungumza mambo ambayo ni aibu za mtu mwenyewe, hazihusiani na mambo ya dini na da'wa kabisa. Si sawa, si sawa kufanya hivyo. Ya ma'shara man amana bilisanihi ولم يدخل الإيمان قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، msifuatilie fuatilie aibu za watu. La tabhathu amma sataru ankum min al-af'ali wal aqwal wama satara Allahu alayhim, msifuate yale ambao watu wamejistiri ili wasionekane wakajulikana nayo na Allah amewastiri. Wewe wafuatilia mambo ya mtu. Kuna watu wana maneno ya ajabu, wewe wakikwambia wewe mpaka waweza kumwambia wewe wajuaje? Hebu wewe wajuaje wewe? Wallahi najua watu wazungumza watu mpaka siri zao za vitanda. Ewe ulikuweko wewe? Ama kazi yako wewe mbona haieleweki wewe? Labda pengine kuna kazi nyingine wafanye. Hii balaa gani? Yaani sasa hivi kulivyoenea tabia hizi, kuna watu hawana kazi, fadhiin. Kazi yake kumwangalia mwenzake tu, yule ana hiki na hiki, wajua yule kule kwao kule ana hivi na hivi na hivi. Ya kuhusu nini mambo ya mtu mpaka umchungue utake kujua undani wake na mambo yake peke yake, mambo yake yeye mwenyewe binafsi pia wataka kuyajua. Wako watu wa aina hii, kazi yao wao katika mujtama waitwa watu wa nyeti, wajiita hivyo, eti ajiita yeye mtu wa nyeti. Kazi yake yeye kuangalia aurat almuslimin, achungua tu mambo ya undani kabisa.